Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia media bora kabisa hii. Nikwambie tu leo ikiwa ni siku maalum kabisa ya Waislamu kuingia katika ile siku adhimu kabisa Idi Mubarak. Nikwambie na wewe pia Idi Mubarak. Nipo na shekhe hapa ambaye tunaenda kuzungumza naye kutokea hapa Songea. Sisi tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza naye. Lango jina ni Ramadhani, lakini pia nyuma ya kamera ni Muhammad Pango, rafiki yangu kabisa huyo. Kama unavyoona tunang'arishwa kutokea hapa Songea. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri kabisa.
Kheri kabisa.
Idi Mubarak.
Taqabbal Allahu minna minkum.
Sawa. Leo ikiwa ni siku adhimu kabisa ambayo tunasherehekea Idi ambayo Waislamu wako katika Idi adhimu kabisa, sikukuu tuseme. Labda huna wito gani kwa Waislamu, lakini pia kipi ambacho unaweza kuambia Waislamu siku ya leo, kipi ambacho waweze kujizuia nacho?
Sahihi. Leo ni siku kubwa na ni siku tukufu kama vile ambavyo kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kama vile ambavyo kwamba amesema siku ya Idi, man asallahu fihi kaman asahu yawmal wa'id, yule ambaye kwamba atakayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku ya Idi ni sawa na yule amemwasi siku ya Kiyama, mchana wa Kiyama. Kwa hiyo haifai kwa Muislamu yoyote siku hii akaitumia kwa ajili ya kufanya maasi, akafanya matendo ya furaha yale ya kumridhisha Allah sawa, lakini akifanya matendo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi afahamu ya kwamba amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Lakini pia vile vile Waislamu wazitumie siku hizi, wito wangu kwa mashekhi wengine na Waislamu wengine watumie siku hizi adhimu kuwakumbusha waumini kwa mambo makubwa ambayo kwamba yanayotuhusu jamii yetu moja kwa moja. Leo ukiangalia kuna mmomonyoko wa maadili, habari za ushoga kusagana zimekuwa ni nyingi sana na zimekuwa ni za kawaida. Kwa hiyo wito wangu kwa mashekhi wenzangu ni kwamba watumie siku hii adhimu ya mkusanyiko wa watu wengi katika kuwanasihi juu ya mambo kama hayo.
Idi leo nyumbani kumepikwa vizuri?
Alhamdulillah. Idi leo ni siku ya kula na kunywa. Kwa hiyo ni muhimu kupikwa vizuri.
Sawa sawa, inshallah nikutakie kila la kheri. Mpenzi mtazamaji, nilikuwa nikizungumza hapa na Sheikh, lakini kama unavyoona Waislamu muda huu ndio wanatoka kwa ajili ya jambo adhimu kabisa wakitoka katika ibada. Mimi bado nazungumza na ndugu zangu Waislamu wenzangu ambao wametoka katika ibada hii ya Swalatul Eid. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Salum.
Salum. Salum, leo tumeweza kuswali katika Swalatul Eid ambayo umeipata hapa. Labda wewe kama niseme Salum kuisherehekea katika siku hii ya Eid, wito wako kwa Waislamu nini ambacho wakifanya kupitia siku ya leo?
Siku ya leo kikubwa mtu kuchunga mipaka yake na kutojihusisha na maasi ya aina yoyote. Atapoona mtu ili basi alikimbie kwa kiwango chake atachoweza. Hiyo ndo maoni yangu hayo.
Ndio maoni yako.
Ndio.
Sheikh, mimi na swali moja tu ambalo nikuulize kupitia siku ya leo.
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Tayari?
Nipo tayari.
Sawa, mke wa Ayubu ambaye aliweza kumvumilia pasi na kumkimbia alikuwa anaitwa nani?
Sikumbuke sawa sawa.
Kumbuke sawa sawa. Inshallah. Haya bwana, nikutakie kila la kheri inshallah. Na mpenzi mtazamaji bwana, mimi bado niko na ndugu zangu hapa ambao tunazungumza moja kwa moja kupitia Swalatul Eid ambayo imeswaliwa hapa msikitini, na mimi naenda moja kwa moja kuzungumza na mashehe zangu hapa. Kama unaona kwa mbali kuna shekhe. Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Khair kabisa.
Kwa majina watu nani?
Naitwa Salumu Aridi.
Salumu Khalidi. Salumu Khalidi, Swalatul Isha ina adhana ngapi?
Ina adhana saba.
Ina adhana saba. Swalatul Isha.
Isha. Isha.
Si swala saa mbili ile Isha.
Azana. Unapiga Allahu akbar, Allahu akbar.
Ina adhana ngapi?
Kwa kweli imenipita.
Imekupita. Sio saba.
Sio saba.
Saba hizo.
Saba.
Sawa. Umefunga, ulifunga kwanza katika masiku yao 10?
Nimefunga siku moja.
Umefunga siku moja. Kwa nini siku moja sasa?
Basi tulikuwa dharura, ndio siku moja basi, ukifunga siku 10 sawa na moja, ukifunga siku moja basi sawa na 10.
Sawa sawa. Leo umeswali swalatul Eid, umejisikiaje labda?
Nimesikia faraja kwangu.
Umejisikia faraja.
Na bahati nzuri Mungu ananijalia basi nikuja na familia yangu nimeswali.
Inshallah. Bana, mimi hapa na shilingi 10,000. Ukilipata hili swali langu, ukipata hili swali basi inshallah moja kwa moja. Kameramani Muhammad nadhani unaiona.
Ukipata hii shekhe, basi moja kwa moja itakuwa ni zawadi siku ya leo. Kupitia timu mzima ya media yetu bwana imetoa shilingi 10,000. Uko tayari? Babake Ibrahim, Nabii Ibrahim. Basi sawa, basi ushakosa sasa. Umekosa. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tunazungumza na Waislamu ambao wako hapa Songea. Sisi nikwambie tu tunakuhabarisha kutokea tumetokea kuanzia Dar es Salaam, lakini pia tukumbuke kutokea Zanzibar. Tuko hapa leo Songea kwa ajili ya kukuhabarisha kile ambacho kilichokuwa bora. Tunazungumza na Waislamu wenzetu ambao wamesherehekea katika siku hii ya Idi ambao bora kabisa. Niko na mwanamama ataenda kujitambulisha, lakini pia tunataka tujue siku ya leo wito wake kwa kina mama Waislamu, nini ambacho anakizungumza. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Nasiri.
Mama Nasiri. Unajisikiaje labda kuswali swala ya Eid siku ya leo hapa ambako Waislamu wengi wamejitokeza kwa ajili ya swala hii?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuifika siku ya leo na kuswali Idi. Nasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Sawa. Labda sasa tumesherehekea leo, wito wako kwa Waislamu kupitia siku kama ya leo, nini wafanye na kipi ambacho wasifanye?
Leo yani tusherekee sikukuu, lakini tusiende kwenye anasa. Yani tutulie majumbani ili tuendeleze na sikukuu zetu ili tusiharibikiwe. Kwa hiyo tutulie majumbani tuendelee kusherekea.
Sawa sawa. Bana, mimi nina shilingi 10,000 hapa zawadi. Siku ya Idi ya leo ukipata swali langu. Ukipata swali langu shilingi 10,000 na ni yako. Uko tayari?
Niko tayari.
Kweli?
Ndio.
Kweli kabisa?
Kweli.
Mke wa pili. Mke wa pili. Tuelewane?
Ndio.
Mke
wa pili.
Wa Nabii Ayubu alikuwa anaitwa nani?
Swali hilo nimeshindwa.
Swali umeshindwa?
Sijamjua.
Umeshindwa kweli?
Nimeshindwa.
Sawa, swala ya Isha ina adhana ngapi? Swala ya Isha ina adhana ngapi?
Sijahesabu kwa kweli.
Hujahesabu? Sasa mimi shilingi 10,000 nampa nani? Maana kama swali limekuwa gumu. Nikuulize swali lingine au?
Niulize lingine.
Swali lingine. Sawa, babake Nabii Ibrahimu alikuwa anaitwa nani? Babake Ibrahim. Si ndio yule alikuwa anataka kuingizwa katika moto?
Sijajua.
Na hujajua? Sawa. Salamu kwa siku ya leo, siku ya Idi, unawatumia nani na nani ambao unawatumia salamu zako kwa wapendao?
Namtumia mama yangu mzazi. Namtumia mme wangu pamoja na watoto wangu. Pamoja na mtoto wangu Juma aliyokuwa Dar es Salaam.
Sawa sawa. Nikushukuru.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Swiratu Online TV, hivyo ndivyo ambavyo amemalizia mama yangu kuweza kuzungumza yale ambayo amezungumza, lakini pia salamu amewapa ndugu na majamaa, lakini pia bila kusahau wazee ambao wako katika mji huu wa Dar es Salaam. Nikwambie tu tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha kile ambacho kilichokuwa bora. Langu jina ni Ramadhani, lakini pia nyuma ya kamera ni Muhammad ambaye tuko hapa. Bado kama unavyoona niko na mama zangu. Mimi bado nitaendelea kuzungumza na mama yangu. Hii 10,000 sitaki kuondoka nayo. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Kheri. Unaitwa mama nani?
Mama Omari.
Mama Omari. Mama Omari, leo umeswali swalatul Eid. Swalatul Eid ilikuwa na adhana ngapi?
Hapo sijui.
Hapo hujui. Haya, tusogee huku kidogo. Ewa. Unasema?
Hapo sijui adhana ngapi.
Hujui na adhana ngapi? Sawa, unaambiaje Waislamu ambao leo wameswali swala ya Eid? Unawaambiaje kwanza?
Nawaambia tutulie majumbani. Tusherehekee kwa amani. Ili tusifanye anasa zozote zile.
Umewalika ndugu?
Nimewalika kama majirani.
Na majirani. Sawa. Tuambie sasa, tuna swali lile lile kama ulivyolisikia kwa mwenzako. Shilingi 10,000 hapa hii kwa ajili ya Idi, zawadi maalumu ambayo imetolewa na Sheikh Habu Kobero, dereva wetu. Bana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si unamjua?
Sallallahu alaihi wasallam.
Unamjua?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa. Swali langu liko hivi.
Hii shilingi 10,000. Naona watu kwanza wanaanza kwanza kuitabasamulia. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mke wake watatu alikuwa anaitwa nani?
Hapo simjui.
Fatuma? Au nimesikia vibaya?
Hawa.
Hawa. Hawa. Hawa na Adamu au vipi?
Hawa na Adamu.
Hawa na Adamu. Allahu akbar. Sawa, swali langu la mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa akiwa na miaka mingapi?
Hapo sijui.
Sawa, nakupa faida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa 63 na miaka 63. Kwa hiyo sisi tukiishi katika miaka 64, 65 huko tunaishi katika ofa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikushukuru. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mama nani?
Mimi naitwa Mama Naya.
Mama Nahia. Manake nini Nahia?
Mama Nahia? Sijui.
Haujui. Idi Mubaraka. Leo umesherehekea katika siku muhimu kabisa na umeweza kuswali hapa. Labda tuambie furaha yako, lakini pia vipi ulifunga katika siku hizi masiku 10?
Hapana, sijafunga.
Umeswali leo, umejisikiaje?
Nimeswali leo Idi, nashukuru Mungu.
Wito wako kwa Waislamu ambao wameweza kusherehekea ama wanasherehekea siku ya leo, yepi ambayo waweze kuachana nayo na kuweza kuyafanya?
Yaani kwa siku ya leo tumeswali Idi kama hivyo. Kwa hiyo nachoomba tutulie majumbani, tusherekee na watoto zetu, tuangalie watoto zetu wasije wakapotea. Kama wanaenda kucheza basi, kama wanaenda kwenye miseleleka nini, basi tufuatane nao ili turudi nao majumbani kwa utulivu jamani.
Sawa sawa. Swali langu kwa shilingi 10,000 hii. Kwa shilingi 10,000 hii swali langu.
Inshallah.
Inshallah. Tupo tayari? Kweli?
Ndio.
Kweli?
Inshallah.
Ngoja kwanza nikuulize kwanza swali hili, labda unaweza ukajua hili. Ukilijua tu hilo basi kwingine unapajua. Swalatul Isha ina adhana ngapi?
Aisha.
Swala ya Aisha. So Aisha, Isha. Swala ya saa 2 ina adhana ngapi?
Saa 2. 2.
Ina adhana 2. Kweli?
Ndio.
Allahu akbar, Allahu akbar. Nakusikiliza. Allahu akbar, Allahu akbar.
Mbili kweli wewe.
Kweli? Hebu njoo tusaidie mama mdogo. Unasemaje? Ina adhana ngapi?
4.
4. Bwana. Haya, ngoja kuna mama hapa Unasema utakutusaidia. Ina adhana ngapi?
Moja.
Ina adhana moja.
Na moja.
Umesikia? Azana Isha ina azana moja tu. Hakuna hata 4. Wala hamna 3, si ndio?
Naam.
Huyu kama atakuichukua 10,000 yangu au niitie mfukoni. Sawa, mke na hebu tuambie baba wa Ibrahimu alikuwa anaitwa nani?
Baba Ibrahim Ismail.
Baba wa Ibrahimu alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anachonga masanamu hivi Masanamu afu tukawa watu wanaabudu sana. Afu mwisho wa siku masanamu yenyewe akapigwa pigwa.
Anaitwa
Kameramani sio uoni?
Ana
Jamani. Anaitwa? Allahu Akbar. Sawa. Hebu tuambie sasa elimu ambayo inapatikana huku Songea kwa kina mama ama kwa vijana. Vipi elimu ya dini inavyosomeshwa?
Elimu ya dini inasomeshwa, lakini wenyewe ambao wanasomeshwa kidogo wamekuwa wavivu kwenye kusoma. Wamehangaika sana na kazi, kilimo muda wote, kazi haziishi, wanasema niko bize, niko bize. Wakati mwingine anafika mwalimu au ustazi uko madrasani, lakini wanafunzi hamna. Hamna. Kwa hiyo naomba sana na wasihi sana kina mama wajitahidi wapunguze kazi, kwa sababu kazi ipo siku watakuja kuziacha hata kama wamezipangilia, lakini wajitahidi sana waje kusoma. Wakisoma wao wazazi, basi na hata watoto pia watapata nguvu ya kuweza kusoma.
Sasa kuna changamoto gani huku ambayo niseme ya maustazi ama mashehe?
Changamoto ya maustazi au mashehe hamna, ila wasomaji tu.
Wasomaji ndio changamoto.
Naam.
Na elimu bado haijaenea ama? Maana kila mtu tunamuuliza inakuwa kama kuna changamoto ya elimu hivi haijaenea.
Elimu imeenea.
Na alhamdulillah kila msikiti utakuta kuna madrasa ya watoto na watu wazima, lakini bado kuwepo msikitini madrasa na hata mitaani pia alhamdulillah madrasa zipo, lakini wazazi hatuna umuhimu wa kujua umuhimu wa elimu, hatuwahimizi watoto na hata sisi wenyewe hatujihimizi kwa ajili ya kusoma.
Sawa sawa. Salamu zako za leo kwa wale wapendao, hebu watu watatu nitajie, unawapelekea Eid Mubaraka kwa watu wako watatu.
Kwanza kabisa nampelekea Idi Mubaraka mume wangu kipenzi Anafi bin Rashidi. Pia nampelekea salamu zangu za pili baba yangu mzazi Salim Nakona. Pia nawapelekea watoto wangu wote, nawapenda sana, nawatakia Idi Mubaraka.
Asante.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, bado tuko hapa ambako unaona hapa ni nje ya msikiti ambako akina mama hawa wameweza kuswali swalatul Idi leo hapa, na sisi tulikuwa hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Waislamu hawa, lakini nikwambie tu bado tuko nao. Mama, tulipiga story na ukatuambia swalatul Isha ina adhana nne, si ndio? Bado unakubali?
Hapana.
Au kubali? Eh? Ah, tuma salamu kwa wapendao watu watatu.
Natuma salamu kwa baba yangu mzazi ambaye yuko Tunduru anaitwa Mzee Ngwambe. Natuma salamu kwa mama yangu mzazi yupo hapa Songea mtaa wa Zanzibar. Natuma salamu, umesema kwa watu wangapi?
Uwe tuma, si wapendao bwana.
Natuma salamu kwa mume wangu ambaye nimemwacha yupo nyumbani ambaye anaitwa Ali.
Ya jeje kuswali?
Alikuwa anajiandaa, sielewa ameenda kuswali wapi.
Inshallah.
Anaitwa Ali.
Haya, inshallah.
Ali Linyama.
Ali Linyama, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani?
Arafa Rashidi Lwena.
Harafa?
Rashidi Lwena.
Unasoma madrasa?
Eh.
Upo juzu ya ngapi?
Sipo juzu, nipo kaida.
Suratul Qaida. Au sura gani? Mbona nimekusikia upo juzu, upo kaida. Au kaida ni nini?
Kaida Nyurania.
Ah, kitabu. Ah, sawa. Hebu tusomee kidogo. Tusomee sura ambayo unaijua.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-darasul awwal huruful hijail mufrada. Alif ba ta sa jim ha ha dal zal ra ra za sin shin swad zwad ra. Wewe unachanganya. Sin,
Yuko wapi anayekuchanganya? Wewe njoo, njoo, njoo hapa. Njoo some.
Sin, shin, swad, zwad, twa, za, ain, ain, fa, kaf, kaf, lam, mim, nuni, wa, ha, hamza, ya, ya.
Haya, asante. Hebu tuma salamu kwa watu wako wapendao, baba, mama.
Salamu ya kwanza namtumia babangu kipenzi Rashidi Lwena. Salamu ya pili namtumia dadangu kipenzi Ashrafa Lwena. Salamu ya tatu nawatumia marafiki zangu.
Mama sijamsikia, mbona mama kama umemtenga?
Mamangu amefariki.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pole sana. Ah, pole. Na njoo, njoo, njoo. Ile iko wapi ile? Wamekosa hawa? Inshallah unapata wewe, sawa eh? Ah, hii hapa eh. Ah. Mpenzi mtazamaji wa Swiratu Online TV, njoo. Ah, njoo. Kameramani naye ametoa, njoo chukue. Hi? Ah, njoo chukue. Haya. Hivyo ndivyo ambavyo tunamalizia hapa kwa kuzungumza na Waislamu ambao wako hapa. Nikwambie tu endelea kusubscribe, like, comment na kushare. Sisi hatuna la kusema la zaidi, tumemaliza. Wa ila liqa.